Shida ya kuchanganya nia inakuja kwamba ukichanganya nia Allah anajitoa. Katika hadithi al-Qudsi Allah anasema ana aghna shuraka yani shirki man amila amalan ashraka ma'iya ghairi taraktuhu wa shirkahu. Allah anasema mimi ni mkwasi, ni tajiri, sihitaji ushirika. Yeyote atakayefanya amali akanishirikisha na mwingine, mimi namuacha na ushirika wake, mimi najitoa. Allah akijitoa tafsiri yake nini? Hamna thawabu. Sasa kumbe wajibu wetu sisi, bidii zetu sisi, tujikite katika kutafuta radhi za Allah. Bas, achana na watu. Watu hawana shukurani. Unaweza ukamfanyia vizuri akakushukuru leo, lakini ukakuta kesho ndo anakusema vibaya. Ukakuta kesho ndo anatangaza ubaya wako hata ambao hauna. Sasa utaumia sana kwa sababu yani huyu ndio angeweza kunisema hivi mimi. Baadaye sasa na wewe unaanza kutaja mema yako, nimemfanyia hivi, nikafanya na hivi, nikafanya na hivi. Umeharibu, umebatilisha amali zako. Ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha. Unaona hatari ilipo. Allah anatuzuia, enyi ambao mmemwamini Allah, msibatilishe na kutengua malipo ya sadaka zenu bilmanni, kwa masimbulizi, wal adha, na maudhi. Akatupigia mfano Allah pale mbele, kalladhi yunfiqu malahu riaa annas, kama yule ambaye anatoa mali zake kuwaonyesha watu.